Platform unaanza kutusi watu, unaanza kuwachekelea, unaanza kusema ni mboka. The last time I saw Malisa, kama ingekuwa ni mboka, Bosskhan ingekuwa ni mboka yake. Bosskhan alikaa almost one month kama ingii TikTok. Na venye TikTokers wanapenda coins. You can tell me how painful was that. Mtu amemwachia watoto, bibi amekufa, Malisafi ana celebrate kwa podium. And then you on comment section mnamsupport huko, mnacheka, mnacheka pia. So you people you are loving, go love with him. You people you are loving, go love with him. Venye mlichekelea Bosskhan, wenye mlikuwa mnacheka naye, endeni mcheke na Malisafi wa comment section saa hii kifo ya dada yake. Go endeni mcheke na yeye saa hii kwa kifo ya sister yake. It's open. It's open. Go endeni mcheke na yeye. You've been seeing everything that has been happening on this app. So much hate. Matiktokers hawapendani. Matiktokers hawapendani hata kidogo.
Wamejaa.
And when you see somebody celebrating somebody's death, that one is a witch.
Thank you, my darling.
Is a witch.
Thank you so much.
The last time nimekwambia I remembered Malisafi did wrong to me. Alichekelea mamangu akiwa mgonjwa, akiwa amelazwa.
Oh, wow.
Miguu zilikuwa zimefura. I needed 76,000 ya kwenda kufanyiwa fluid, kufanyiwa hizi. Alifanya nini hiyo day? Hiyo siku nilikuwa na mchango kwa Nyakwar and I just needed a few people. I even just said nilikuwa nataka 46,000 only.
Thank you.
Juu nimenyamaza, hata kuna mtu alikuwa ajua mambo ya mama yangu ni mgonjwa.
Thank you, my darling.
Nobody even knew. Na nimekimbiza na hospitali kutoka Meru, Embu mpaka nikakuja Kenyatta. Mmejua juzi mamangu ni mgonjwa. What did he do? Alifungua live,
Maskini.
akakuja akachukua watu wote walikuwa kwa Nyakwar, akamwambia asinisa, yeye mwenyewe na mdomo yake. I even have that recording. Akafungua mwenyewe live akawaambia msikuje msiende kusupport Jeniffer, akomboka.
Wow.
Mimi nifanye mboka na mama yangu. Hata kuna mtu ajua mama yangu kwa TikTok. That was so painful.
Wow.
It was so painful. So mimi ulifanya hivyo na mimi una shida yangu ukinitusi. The first day you called me. Hii kitu
Watu wengi wajitokeza na kudai kwa nini eti Bahati Bukuku au Jeniffer aamua kuongea hayo eti malimbuzi akimoni. Muna akili timamu nyinyi? Mumezaa, mumezaliwa matakataka, mamburukenge nyinyi. Kiato kama hakijawavaa hamwezi jua wapi kinapobana. Jeniffer, you did well, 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 well done, good job Bahati Bukuku. Makofi ya kwako haya. Makofi ni kwako tafadhali. Eti oh, kwa nini amefanya hivi? Nikukute mahali hii vita ni ya kwetu. Jeniffer ametoa mambo, ametoa kitu kwa roho ambacho asingekiongea. Siku zote ikiwa haujapitia mazito kama hayo, huwezi jua. So Jeniffer, you did good job. Na yoyote ambaye amefungua mdomo na kuanza kusema Jeniffer amefanya vibaya, jitokeze hadharani uzungumze, uone namna tutakavyokukimbiza kwa hii mtandao hii, tukupeleke msobe msobe. Maana yake sisi tunajua uchungu wa namna inavyokuwa, tunajua. Malaya wa kizamani, sura zenu za kizamani, makaburi ya kisasa. Nyinyi tokeni mje muongee hapa. Siku zote la uchungu ni la mchungu. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ndio mchungu siku zote. Yani usichoweza kumfanyia mwenzako basi usijifanyie. Unachokipenda na wenzako wanataka hicho hicho. Hamtolima mahindi mtegemee kulima kuvuna mchele, haiwezekani. Utalima, utavuna kile ulichokilima.